Jambo moja tu niwahakikishie, ukarabati unaoendelea uwanja wa Benjamin Mkapa kwa mfano, tunafunga kamera zaidi ya 200. Atakayevunja kiti, kitu chochote ndani ya uwanja, tutadili naye yeye. Mambo ya adhabu za timu watafanya TFF, watafanya CAF, wana adhabu wanazitoa kwa vurugu zinazotolewa kwenye uwanja. Ukiharibu kiti chetu umetenda kosa la jinai, tutashughulika na wewe kama Eshe Muhidin. Kwa hiyo ni vizuri ujumbe huu ukafika vizuri kwamba tutunze miundombinu. Nakushukuru kaka Abdalla kwa kusema hivyo, kwa sababu tukianza kila ukikasirika unang'oa kiti, mwisho tutakaa kwenye zege pale, si ndio? Na Tanzania tushaondoka huko. Mheshimiwa Rais anajenga uwanja wa zaidi ya bilioni 280 Arusha, uwanja utakuwa mpya. Sasa machali na wenyewe kule wakikasirika wang'oe viti, itakuwa sio sawa, sio? Kuna wakati fulani nilibakiza siku moja kujiunga na Star TV, na ni kwa sababu wakati huo Star TV ilikuwa ni chombo ambacho kilinivutia kwenda kufanya kazi, baada ya kuona Dr. Rioba haniajiri, lakini hakuwa yeye. Sasa humu ndani amekuja mtu mmoja Nyara, kakangu Nyara amekuja hapa, mtani wangu. Najua MOAT wameshazungumza, lakini kwa ruhusa yako hata kwa nusu dakika hata hajasalimu itakuwa jambo jema. Nyara upo? Tunawaheshimu Star TV kwa sababu ya mchango wao mkubwa waliotoa kwenye tasnia yetu. Nadhani hatuna, kila mmoja analijua hilo, si ndio? Sasa sio kwamba alichelewa, ila alikuwa hajafika. Karibu.
Asante sana. Asante sana bana. Mheshimiwa Waziri, hapa mbele kwa heshima yako, nashukuru sana kutambuliwa na Katibu Mkuu, na pia bahati mbaya nilichelewa kwa sababu ya usafiri na mvua, kama unavyoelewa Dar es Salaam, umefika muda umeenda, nikawa nimeenda TCRA, lakini najikuta kumbe natakiwa niwe hapa. Kwa hiyo naomba radhi kwa kuchelewa, na kwamba naheshimu sana uwepo wako na meza yako kuu. Wote tumefanya nao kazi kwa njia moja au nyingine, ndugu zangu hapa na wadau wenzangu wa vyombo vya habari. History ni kitu ambacho tunatakiwa kukikumbuka na kinaweza kutufanya kuelekea na kujifunza tunakoelekea. Wengi hapa mliopo kwa njia moja au nyingine tumekutana hapa na pale, lakini kuna kitu kimoja tu nilikuwa nataka kuweka sawa, nimekuta kimesemwa, ni kwamba mimi pia ni mwenyekiti wa wamiliki wa vyombo vya habari MOAT. Baada ya mjumbe mmoja alizungumzia kwamba mwenyekiti wetu wa kwanza ni kweli hayupo nasi, lakini mimi ndio nilikuwa makamu wake na ndio nililisi hicho kiti, na tumeandikishwa rasmi na tumehuishwa tena mwaka 2023 kama sheria mpya iliyokuja ya kuandikisha upya. Kwa hiyo tuko hai na tunaendelea. Asante sana ndugu Msigwa, Katibu Mkuu, na pongezi wote nawapongeza kwa teuzi zilizopita hivi karibuni, na tuna mategemeo yetu kwamba tutafanya kazi hii kwa pamoja kwa ushirikiano mkubwa kujenga nchi yetu. Asanteni sana.
Asante, waweja sana. Mheshimiwa Waziri, kwa utaratibu tuliokuwa tumeuandaa, tumekamilisha kupata salamu na tulidhani mfumo wa mkutano wetu wa leo, kwa sababu ni wa kusalimiana, iwe ni kupokea salamu hizo kutoka kwenye makundi utakayoyasimamia na kuyaongoza kupitia habari, na kisha baada ya hapo na wewe utazungumza ya kwako. Halafu baada ya hapo mazungumzo ya chombo na chombo, taasisi na taasisi, ziara na mambo mengine ya ushirikiano yataendelea, kwa sababu ukitaka kila mmoja hapa afungue yote, Basi tutahitaji wiki nzima ya kukaa hapa ili kujadiliana mambo yote tuyamalize. Lakini la pili, kabla sijakualika uje kuzungumza na wadau hawa wa habari, mimi naomba nitumie nafasi hii kuwashukuru kwa mara nyingine. Nimekuwa mkurugenzi wa idara ya habari na msemaji mkuu wa serikali kwa miaka 3 kabla sijateuliwa kuwa katibu mkuu. Nilikuwa naangalia maoni ya watu baada ya Mheshimiwa Rais kumpendeza kuniongezea usemaji mkuu wa serikali na idara ya habari kuileta kwenye wizara iliyokuwa ya utamaduni, sanaa na michezo. Nimeyaona niliyoyaona, lakini nataka niseme mbele yenu, sifa zile ni kwa sababu nyie mnanipa ushirikiano, na niko hapa kuwaomba. Sasa msiniambie natafuta nini, lakini niko chini ya miguu yenu, na waombeni tuendelee kushirikiana. Mafanikio yetu tutayafurahia pamoja na anguko letu litatusikitisha pamoja. Mimi naomba tuchague kufanikiwa. Na kesho, moja kati ya kazi ambazo tunazifanya kupitia ofisi ya msemaji mkuu wa serikali, tutakuwa na taarifa ya msemaji mkuu wa serikali. Nitatoa taarifa hapa hapa Dar es Salaam. Nitakutana na, najua huwa mnatuma waandishi wa habari wenu, baadhi mnakuja wenyewe, na waombeni moto ule ule. Mimi vimeseji vyangu vile nitawaletea Mheshimiwa Waziri, huwa nawatumia na nishawatumia. Naomba tushirikiane, na kwa kweli hawajawahi kuniangusha. Wanasimamia na wanahakikisha, kwa sababu taarifa ya msemaji mkuu wa serikali ni taarifa ya wananchi inayohusu serikali yao. Kwa vyombo vya habari visipoiandika, visiporipoti, maana yake wananchi hawapati taarifa. Kwa mimi naomba kwenye jukumu hili isiangaliwe Wizara ya Habari, asiangaliwe Profesa Kabudi, asiangaliwe Msigwa, ni mawasiliano kati ya wananchi na serikali yao. Tunakwenda kuambia serikali yao inafanya nini. Kwa tutajitahidi kufanya hivyo iwezekanavyo. Na Mheshimiwa Waziri, kwa utaratibu ambao tumekuwa tukiufanya kwenye taarifa ya msemaji mkuu wa serikali, waandishi wa habari wanapewa nafasi ya kuuliza maswali, na kwa makusudi kabisa tuliamua kuweka mpaka namba ya simu, wananchi nao wapige simu waulize maswali, kwa sababu hakuna maswali ya wananchi yasiyokuwa na majibu serikalini. Kila swali lina majibu yake. Kwa hiyo hakuna sababu ya kuogopa maswali, yao yanatoka kwa waandishi wa habari, yao yanatoka kwa wahariri, yao yanatoka kwa wananchi. Na nawaombeni waandishi wenu, mkiwatuma wakija kwenye mikutano ama mkija nyinyi wenyewe, kuweni huru kuuliza maswali. Ndio kibarua nilichopewa na nitawapa majibu. Yale ambayo sitakuwa na majibu hapo hapo nitaomba muda, lakini majibu nitayaleta, kwa sababu na mimi sio robot, sio kompyuta kwamba ukiminya kitu fulani basi kina generate moja kwa moja. Lakini kwa nafasi ya msemaji mkuu wa serikali na namna ambavyo naweza kupata taarifa za serikali, katika maswali 10 labda naweza nikakosa moja tu ambalo nitahitaji siku 2-3 kulitafutia majibu. Mengi majibu yanakuwepo. Namna hiyo ndio tutakuwa tunawasiliana vizuri na wananchi. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Waziri, kwa heshima na taadhima, naomba sasa nikukaribishe uzungumze na wadau wa habari.